Na ukiangalia sana yule anayetufanyia majungu ni mgeni, sio mwenyeji wa hapa.
Mm. Mm.
Sisi akina mama tunamopita kazi tunatukana.
Mm. Mm.
Kusema kweli, sisi wakati wa mtu akifa tunapokwenda kusoma toasiru tunaambiwa sisi tunanuka vikwapa, au tukienda kwenye ziara tunanuka vikwapa.
Mm. Mm.
Mpaka sana sana wenzetu akina baba wamekuwa na uchungu, asema afadhali tutafute wa kwetu, sisi tunanuka vikwapa, afadhali tujenge msikiti wa kwetu.
Mm.
Ndio tukaamua kujenga msikiti huu, lakini tumejenga kwa uchungu. Na ule msikiti wa pale tumejenga wote sisi kama mlidi tumechangia pale, tumetoa 100,000 na nguvu zetu pale zimekwenda, lakini tunavyofanyiwa sivyo kwa yule mtu, lakini mfika sio mwenyeji wa hapa.
Mm. Mm.
Yaani sisi tunanyanyasika sana,
Msikiti wa Waislamu alafu watu hawataki watu waswali au?
hawataki watu waswali mpaka sasa hivi. Tena hapa mmekuja ghafla, tena mngekuwa mngeanza kutoa taarifa mngeona jinsi watu wanavyojaa, lakini sasa imekuwa ghafla.
Ah. Sasa kheri inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Inshallah.
Tuje tuujenge na nyinyi mpate sehemu nzuri ya kufanya nini?
Amin. Ya kuswali.
Ya kuswali ili mjivunie Uislamu wenu inshallah. Inaitwa madrasa gani?
Hii ni wilaya ya Nachingwea katika kijiji cha Namikango. Hali halisi tuliyoikuta katika madrasa hii ndio kama ambavyo naiona hivi, mtazamaji wa Thamarat TV. Mimi naitwa Marisawi, nyuma kamera ni Badi Mshana, lakini muasisi wa safari hii ni Sheikh Jumaa. Tumetoka Dar es Salaam kuja katika mkoa wa Lindi na hapa tuko katika wilaya ya Nachingwea, kijiji cha Namikango. Vijana tumewakuta wakisomea nje, tunazungumzia chini ya miti, na hii ni mikorosho. Mikorosho ndio inawapa hifadhi. Ukipata kivuli cha mkorosho ndio elimu ya Mwenyezi Mungu inazidi kusonga mbele. Juhudi zinahitajika sana kuweza kuwasaidia hawa watoto kuweza kupata madrasa, kuweza kusomea, kuwastiri. Maanake kipindi cha mvua inaashiria kabisa kwamba masomo ni hakuna. Sasa namna gani tunaweza tukapata kheri hizi kuwajengea watoto hawa madrasa? Vitabu tayari wallahi alhamdulillah mshavipata, kikubwa kilio chao kikubwa ni kupata madrasa. Asanteni sana kwa kuendelea kutuamini. Mimi naitwa Marisawi pamoja na ndugu yangu hapa Sheikh Jumaa, mratibu wa safari hii, lakini nyuma ya kamera ni Badi Mshana.